Kwa majina anaitwa Salama Asmani Mwinyi.
Ndio.
Nilikuwa naishi Kigamboni, kwa sasa niko wilaya ya Mkuranga.
Ndio.
Mimi nilikuwa mnywaji wa pombe kupitiliza.
Mnywaji wa pombe kupitiliza.
Yaani sichagui pombe.
Aha.
Pombe, sigara, nilikuwa mnywaji wa hatari. Na hapa madhabahuni nililetwa na rafiki yangu.
Uliletwa ukiwa mlevi?
Yaani nililetwa nikiwa na kesi moja nzito.
Aha.
Alinileta hapa rafiki yangu.
Akakuleta.
Ehe, nilikuwa na kesi ya mirasi.
Ndio. Na hapo ukiwa mlevi Unavuta bangi, unavuta nini?
Lakini na nikiwa mlevi hivyo hivyo. Mpaka sigara.
Sigara.
Yaani nitakapokuwa nakunywa pombe ikosekana sigara, mwenyewe tena anasema kabisa maandazi hayana chai.
Ah. Aha.
Ehe. Lakini nilivyokuja hapa na nikawa najitahidi nikanunua kitabu cha nguvu ya nini?
Nguvu ya kuona.
Nguvu ya kuona, na nikanunua madaftari ya vile yale magazeti pamoja maji na mafuta. Ndio yalikuwa yananisaidia mahakamani.
Ndiyo.
Na nilikuwa nasema kabisa huwezi kupigana bila kuagana na nyonga. Nyonga ndio vilikuwa hivyo vitu ambavyo vya kiroho nilivyokuwa navitumia.
Aha.
Nilikuja nikashinda kesi kirahisi tena kwa kuambia kabisa hakimu, hii kesi isifike miezi miwili.
Ulimwambia?
Isifike miezi miwili mheshimiwa.
Aha.
Na kweli kesi haikufika miezi miwili, nakuja nakabidhiwa mimi, naambiwa hiyo nyumba ni ya kwako, kwa hiyo utafanya maamuzi mwenyewe, tunaomba picha zako tuweke nakala, kaa kwa kutulia.
Kirahisi kesi ilimalizika.
Yaani nimeshinda kirahisi kiasi kwamba nilikuwa ninalia tu.
Pigia Yesu makofi. Na kabla hapo ilikuwa imekusumbua sana.
Yaani
Kabla ya hapo ilikuwa imekusumbua sana. Kabla ya kuja hapa.
Mwanzoni nilikuwa sio kusumbuliwa. Yaani hiyo pombe yenyewe nilikuwa nakunywa sio kwa akili yangu. Nilikuwa nakunywa pombe mpaka saa nyingine sielewi mimi binadamu wa aina gani. Yaani sijielewi kabisa mwanamke wa aina gani. Haina koga, haina kavaa vizuri. Lakini nikawa na matatizo lingine, nilikuwa naumwa masikio yanatoka usaha toka nikiwa sijapata akili mpaka napata akili.
Aha.
Masikio yanatoka usaha. Ilikuwa nikifunga kama hivi, yani mpaka najisikia vibaya naweka pamba.
Aha.
Lakini nimekuja hapa nimepona masikio.
Umepona.
Nimepona.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Nilikuwa na tatizo la mtoto wangu, alifaulu kuelekea form 1, alikataa kabisa kuanza hiyo form 1.
Aha.
Lakini Mungu akasema sio kweli. Naenda kwa Mwamposa afu huyu anakataa kwenda shule inakuwaje? Alikataa mwezi wa kwanza kuripoti, mwezi wa pili, mwezi wa tatu kulikuwa na kukanyaga mafuta.
Aha.
Nilikuja naye.
Ndiyo.
Baada ya hapo alivyokanyaga mafuta alianza kupiga kelele, kwa nini mnatutoa na kati huyu ni mtumishi wetu?
Aha.
Kwa nini mnatutoa, sisi ni mtumishi wetu, sisi tuna Ni mtoto wangu.
Mtoto wako? Mapepo anasema ni mtumishi wetu.
Ni mtu wetu tunamtumia, kwa nini mnatutoa?
Aha.
Lakini siku ya pili alipokanyaga mafuta baada ya kutoka ile mapepo ananiambia, mama mimi nakaa nafanya nini na kati muda wa shule umenipita?
Alikuwa hataki shule mwanzo.
Alikuwa hataki hata kusikia.
Mpigieni Yesu makofi. Aha.
Ushuhuda wa tatu, baada ya kumaliza ile kesi, mimi ikabidi ile nyumba nifanye mpango wa kuiuza. Lakini ndani ya toka mwaka 2019 hakuna mteja anayesogea.
Aha.
Lakini siku kulikuwa na kongamano hapa la maji ya siku tatu.
Ndiyo.
Nikachukua yale ya maji ya siku tatu. Nikaenda nayo mpaka nyumbani nikamwaga. Na usiku kwenye kongamano nikamwaga maji. Usiku tukasikia kishindo kizito.
Nyumbani.
Ehe, tukasema wala hatutoki. Asubuhi tunamkuta paka amekufa.
Paka amekufa nje.
Ndiyo.
Hawatakuweza tena. Haukuleta picha yake? Haukuleta picha?
Picha ipo. Hiyo siku ambayo ya hukumu ilikuwa ni siku ya kukanyaga mafuta Jumapili, siku ya pili yake naenda kwenye hukumu.
Aha.
Nilipofika kwenye huyo usiku, mimi wenzangu hawakulala, eti wanafukuza bundi usiku.
Nani hao?
Nje sasa. Wanatoka nje asubuhi wananiuliza, wewe umelala? Nikamwambia kwa nini silali? Hatujalala wenzio bundi wawili, mmoja kwenye mwarobaini mwingine kwenye mnazi. Nikamwambia bundi mjini hapa? Nikamwambia mimi kwa upako huu sikogi, naondoka nani mahakamani nikasikilize kesi yangu, shaisha hii.
Aha.
Na kweli naenda mahakamani kesi imekwisha.
Imekwisha. Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Umesema picha iko wapi? Kwenye simu yako ipo? Oh, ndio hiyo. Huyo hapo. Ai, ulimkuta nje?
Nimemkuta nje mlangoni.
Waliocheza na wewe utawakuta wako nje wameanguka. Unao furaha?
Ninayo furaha kwa sababu nilikuwa hiyo nyumba ilikuwa ya ulisi, tulikuwa tunagombania, lakini sasa hivi nashukuru Mungu nipo kwangu, hata hati yangu nimewaonyesha pale media.
Hati ipo?
Ndio.
Ay, ay, ay. Ndio hiyo. Pigieni Yesu makofi.
This is Huheso FM.